Yanga tayari na kocha wake mpya. Tulichokisimamisha ni kumtambulisha. Sababu tukimtambulisha sasa ataanza kupokea pressure nyingi. Unajua maagent hao ni madalali. Mawakala mnawajua. Yule mwalimu wa mpira wa miguu. Ukishamtambulisha maana yake anaanza kupokea simu za mawakala, bwana mchezaji wangu, tushafanya kazi wote sijui wapi, mchukue mwanangu, kuna player nao namba ya mwalimu, ataanza kumtumia message. Lakini pia ataanza kufanya interview nyingi, anapoteza focus. Kwa hiyo kamati tendaji ikaniambia huyu kocha asitambulishwe kwanza. Tumwache apitie kipindi na yupo Tanzania. Sasa mtaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba kumtafuta. Yuko hapa. Tumempa muda apitie ripoti zote. Alafu yeye sasa kwa sababu ndio ana jahazi la Yanga msimu ujao, ataangalia zile ripoti na area to improve. Kwanza kwenye timu watu gani ameona hapa mwalimu alikuwa nao na mashaka. Na yeye kwa ujue mwalimu aliondoka anaweza akasema Ally Kamwe hafai. Ila mimi mwalimu alikuja ipata muda wa kumwangalia Ally Kamwe kwa mfumo na uhitaji, naona Ally Kamwe anafaa. Unaelewa? Kwa hiyo mwalimu wetu sasa hivi anafanyia tathmini ripoti. Baada ya hapo sasa ndio balaa linaanza kufanyika. Kwa mfano yako baadhi ya maeneo amefanya ripoti yake, ametuambia nafikiri kweli ripoti za walimu wote hawa tuboreshe eneo fulani. Mimi labda basi mimi kwa uzoefu wangu nampendekeza mchezaji fulani, lakini pia nawapa na nyie nafasi, kama mnaweza kupata quality ya aina hii, leteni mezani tu propose tuangalie anaweza kufit kwenye mahitaji yangu. Na hivyo duniani kote sio kama mwalimu peke yake, ni timu chache ambazo mwalimu anaweza kwenda kuchukua mchezaji mwenyewe akamleta. Lakini sometimes kuna panel ambayo mwalimu anasema, watu wana discuss, wanaangalia quality kwa sokoni, alafu analeta kwenye timu. Kwa hiyo sisi tupo kwenye hiyo phase sasa hivi ya kuboresha timu baada ya ripoti kupitiwa na mwalimu. Baada ya hapo, kwa sababu sisi tunaripoti kambini mwisho wa mwezi huu wa saba, ile wiki ya mwisho mwezi wa saba ndio timu itaanza kurudi kambini. Maana yake kuelekea huko tutakuwa tumeshamtambulisha mwalimu, tutakuwa tumeshakamilisha baadhi ya sajili tunazozifanya, tutakuwa tumesha tambulisha tunakwenda wapi kwenye pre-season. Maana tunaanza pre-season early kwenye mwezi wa 8. Timu ikirejea pale kuna mwacheka kidogo na nini na nini basi. Lakini baada ya hapo tunaanza sasa kambi yetu ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kipindi hiki ambacho mwalimu anafanya tathmini ndio kipindi si wanachama tumsaidie mwalimu na viongozi kwa kununua haya matofali ambayo nataka kuuza matofali milioni 1. Tukishalipia haya mwalimu, tunatoa mfano. Mwalimu kama anasema leteni mchezaji fulani, uongozi una uwezo wa kumfuata mchezaji huyu hata kama mkataba anao, kaenda kuvunja mkataba akaja kucheza Yanga msimu ujao. Kwa hiyo ndo malengo na ndio phase ambayo tuko nao sasa hivi. Swali la mwisho kama ni habari ya kumei kumbe. Twende na huku kidogo. Karibu. Nasibu Mkoma nilikuona hapo. Kuna maswali?
Ali, swali langu nitaangalia hapa.
Kwanza ameuliza kwamba anaona kama kampeni imechelewa kuzinduliwa kwa sababu tayari heka za usajili zimeshaanza. Kwa kampeni kama imechelewa hivi au zoezi la usajili kama litasuasua. Kama ulinisikiza vizuri kutoka mwanzo, nilielezea kwanza mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8. Mwezi huu wa 7 ambao ni mwezi critical kwa msimu wa 25/26. Nikaelezea mahitaji ambayo yanatakiwa patikana kwenye mwezi wa 7. Na niligusa kwamba sio tu usajili peke yake, niligusa katika area tofauti tofauti. Lakini kwa klabu ya Young Africa leo ni tarehe 11 mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ndio mwaka wa fedha wa klabu ya Yanga unapoanza. Ngoja kidogo adhana tupishe tumalizie.
Sahihi. Sahihi, umezungumza vizuri. Umezungumza vizuri. Mwaka wake wa fedha unaanza Julai mosi. Na hapa ninapozungumza na wewe tayari mfumo huu wa wanachama kuuisha kadi zao, wanachama wako ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tumekuja kuongezea nguvu na hamasa kwenye mwaka huu wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30 ya msimu ya mwakani. Lakini huu ni mwaka wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30, 2026. Kwenye huu mwaka wa fedha wa klabu kuna miezi ambayo hela inahitajika sana, na hiyo miezi mojawapo ni huu Julai na mwezi wa 8 ambao kimsingi msimu ndio unaujenga hapa. Kwa hiyo the more unakuwa uko vizuri kiuchumi hapa, ndio wewe unakuwa na msimu bora. Kwa hiyo sisi tukakubaliana kwamba tuwekeze nguvu ya hamasa hapa ambako tunajenga huu mfumo. Mwaka wa fedha umeanza, watu wanunue matofali yao, walipie matofali yao, alafu matofali haya yakaitwa matofali ya ubingwa. Kwamba ukishalipia ada yako mapema na umekuwa mwanachama wa Yanga, sasa umeshiriki kwenye kuijenga. Ndio maana hii Julai sisi tumesema nyumba yetu ipo kwenye msingi, hatupo hata kwenye, tupo kwenye msingi. Julai tunajenga msingi kwa matofali yetu ya ubingwa. Msingi ukuwa imara sasa. Mwezi wa 10, 11, mwezi wa kwanza, wa pili, mkienda kupaua mkapaka rangi kidogo, mkaweka subi taa, hakuna shida, as long as msingi wa jengo lenu uko imara. Kwa hiyo sisi msingi wetu ndio hii Julai. Ndio maana tumechagua Julai tuweke nguvu kubwa, matofali milioni 1 yaweze kupatikana. Na alhamdulillah wana Yanga ni watu waelewa. Hapa nazungumza tayari kuna mmoja yuko Marekani. Sio kuna nini media gani hapa iko live, akaniambia nimesikia na ananiambia kwa mara ya kwanza amelipa ada. Huyu mtu amenitumia message. Anasema nimekuwa shabiki wa Yanga since nikiwa mdogo baada ya kujitambua. Lakini nimeona kazi nzuri, najisikia haya, message, najisikia aibu kuto kushiriki kuchangia pia hapa, kalipia tofali lake la ubingwa. Young Africans 888 844 24,000. Hai Peter, umeona maneno haya? Yaani huyu yuko Marekani huko, sijui kaona vipi, lakini Marekani kasikia na amejisikia vibaya, ameniambia hajawahi kuwa mwanachama wa Yanga. Lakini klabu imefanikiwa, amejisikia vibaya, ameweka kibunda chake. Sasa hivi hapa ndugu zangu, sio utani. Maana yake kumbe tunao watu wengi ambao wanajisikia aibu au pengine walikuwa hawajui njia nzuri ya wao kuwa wanachama.